Na sasa tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta ambapo wadau wa elimu na viongozi wa eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, wameandaa hafla ya elimu eneo hilo ili kutoa msaada wa karo kwa wanafunzi waliofanya vyema na kukosa uwezo wa kulipa karo. Kitsimiyu anatuarifu mengi zaidi moja kwa moja kutoka eneo la Wundanyi.
Naam, shukran sana Nimrod, na kupata vyema sana kutoka mji huu wa Wundanyi. Na katika kaunti ya Taita Taveta imeonekana kwamba wanafunzi wengi wameweza kufanya vyema katika mitihani yao ya kitaifa ya KCPE pamoja na mitihani ya KCSE. Na hii leo tu viongozi kutoka eneo bunge hili la Wundanyi wameweza kufika tu hapa kuweza kufanya hafla ya elimu ambayo itaweza kusaidia kuinua kiwango cha elimu katika kaunti hii. Tukumbuke wengi wa wanafunzi ambao wanafanya vyema ni wanafunzi ambao wanatoka katika vijiji ama maeneo ambayo kuna umaskini uliokithiri, na hii leo tu ni ufadhili ambao umeweza kutolewa na CDF pamoja tuna washikadau tofauti ambao wameweza kutoa pamoja na viongozi wa eneo hili, ili mradi tu kuna wanafunzi wanaweza kupata elimu bora. Tuweze kuzungumza tu na pengine na mheshimiwa wa eneo hili ama mbunge wa eneo hili, Mwashako, tueleze tu malengo yenu ni yepi, kwa sababu tuliweza kuona wanafunzi wengi wameweza kupita, ila wengi wana uwezo wa kuweza kuendeleza masomo yao.
Kwa kweli watoto walifanya vyema sana kwa darasa la nane la mwisho, kwamba hili ni darasa la nane 844 ya mwisho. Watoto wamefanya vyema sana na tunafurahia. Kwa sababu gani? Watoto wakifanya vyema hivi ni maendeleo ya Wundanyi yanaenda juu, lakini changamoto ikajitokeza kwamba hawana uwezo wa kwenda shule za upili. Sasa katika hazina yangu ya CDF na wafadhili tofauti tumeweza kuja pamoja tukaona ni vipi basi wale watoto ambao hawana uwezo tutawashika mkono ili wapate kuenda shule za upili. Na ukiangalia baadhi ya watoto wale 300 ambao tunawapatia ufadhili leo, almost all of them come from extreme humble backgrounds. Hata tukisema humble, kama naona bado hatujaeleza vizuri, yani wanatoka katika ule umaskini wa chini sana. Sasa tumeona kwamba ni vyema tuwashike mkono, kando na kuwapatia basari 5,000, 10,000, tuwashike mkono tuwasomeshe kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kuna mradi hapo Wundanyi tunauita Simabukiba Education Support Program. Hawa watoto tunawachukua form 1 tunapeleka mpaka form 4. Wale wakifanya vizuri kwenda chuo kikuu bado tunasimama na wao. Na hapa leo niko na watoto 300 katika jamii hizo ambazo zina shida, na tunapatia ufadhili katika masomo yao ya shule za upili, na pia tutakuwa na malengo na wao ili wakimaliza kidato cha nne wao wamepata alama ambayo itawawezesha kwenda vyuo vikuu.
Pengine mheshimiwa, wengi wanasema tu ni wanapata ufadhili wa CDF, ila wewe umetoka ukaenda ukatafuta wafadhili wengine. Pengine kwa sasa hiyo inamaanisha nini kwa wanafunzi ambao hapo awali wamekuwa wazazi wanasema fedha za CDF hazitoshi katika masomo ya wanafunzi wao?
Ni kweli CDF peke yake haiwezi somesha watoto wote. Ndio maana yake tunachukua a biggest 90% of this program is run by CDF funds. That one we cannot take it away. Lakini kuna ile 10% ambapo kwa 10% na watoto kama 30 kwamba tunawapatia ufadhili leo. Hao nimechukua, kuna Undugu Mentorship inanisaidia, kuna Kenya Keys, kuna Rotary ambazo zimekuja pamoja na sisi kushikana na yale maendeleo tunafanya hapa Wundanyi ili as many as possible watoto wetu wakapate kupata ufadhili. Na niseme tu kuna changamoto na pesa ya CDF kuchelewa. Lakini nashukuru hapa Wundanyi hata kama pesa imechelewa tumekuwa na MOU na walimu na all the stakeholders ili hata kama pesa inachelewa watoto tunapatia certificate of sponsorship, wanaenda nazo shule na wanaingia bila kuulizwa hata shilingi, ili sisi sasa pesa zinapokuja tunaweza kuwafadhili.
Pengine niongee na mzazi tu haraka haraka, hii inamaanisha nini kwa nyinyi kama wazazi eneo hili? Unahisi vipi mtoto wako ameweza kuchaguliwa kuweza kusaidika katika mradi huu?
Mimi ninahisi vizuri kabisa. Kwa jina langu ni Lea Mwakazi, na ninahisi vizuri kabisa sababu huyu mtoto tulikuwa hatuna uwezo wa kumpeleka. Alipata marks ya 351 na sasa alikuwa ameitwa Canon Kituri. Alipoitwa na anaishi na nyanyake. Sasa wakati mheshimiwa alipojitokeza kuwachukua hao wanafunzi tulifurahia sana, na nazidi kumshukuru mheshimiwa, nikizidi kumshukuru Mungu azidi kumsaidia, sababu ni ufadhili mwingine ambao unawezesha watoto wakimshika vile amemshika form 1, najua ataenda mpaka university, sababu ni mtoto wa alama nzuri sana. Atafanya bidii na atainua jamii ya kule Paranga.
Pengine kwa CDF, ni fedha ngapi ambazo mmeweza kutenga? Sogea tu hapa utueleze fedha ngapi ambazo mmetenga mwaka huu kwa wanafunzi eneo hili.
Katika eneo jina langu naitwa Kennedy Mwanyange, mimi ndiye mwenyekiti wa CDF hapa Wundanyi, na katika CDF hii program tunaisupport sana.
Kutokana na pesa zile tumetenga za bursaries ambazo zitasupport hawa wanafunzi hawa ambao wako kwa hii program ya Sima Bukiva, na wale watachukuliwa kwa mambo ya bursaries ni zaidi ya milioni 51, 51 million ndio tumetenga katika mfuko wa CDF.
Naam, hizo tu ndi baadhi za hisia kuhusiana na ile ufadhili ambao umeweza kutolewa na baadhi ya washikadau pamoja tu na CDF, kitita cha mfuko wa CDF kuweza kuona tu wanafunzi ambao wameweza kufanya vyema katika mtihani wao wa KCSE na KCPE, basi wanapata ufadhili kuweza kuendeleza azimio ya ndoto yao. Sina mengi zaidi, nitazidi kufuatilia shughuli ambayo inaendelea hapa na kuweza kumjuza mtazamaji wetu katika habari za hapo baadaye. Jina langu ni Kate Simiyu, kwako Nimrod.
Asante.